Hatuboi na hatutamwacha mtu yoyote anayehujumu Simba. Hatutamwacha mtu yoyote anayehujumu Simba. Sisi tumeshawasha moto. Tumeshasema hatutamwacha mtu salama yoyote anayehujumu Simba. Hii Simba inahujumiwa. Simba ni mioyo ya watu, ya wapenzi wana Tanzania na wana Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tunaumia sana kuona mwenendo unaokuja huu, mwenendo ambao sio mzuri. Sisi tunafungwa goli 5, hakuna kiongozi yoyote aliyokuja akasimama kuja kutueleza kwa nini goli 5 tumefungwa.
Waambie mwanangu, waambie.
Kwa hiyo nasema hivi,
Wanakuja tunaambia kocha tumeachana naye. Achana naye kivipi?
wanamtoa kafara kocha, wameshamtoa kafara kocha, bado na wenyewe viongozi tunataka viongozi wajiuzulu.
Kocha na matatizo gani? Wacheza Wydad wanaomba Mungu Wydad nyumbani kwao.
Tunataka viongozi wajiuzulu, la sivyo tutaenda nyumba kwa nyumba kwenda kumtafuta Mangungu.
Yaani wenyewe maji ya kunywa nyumbani kwao.
Na zima moto, na sitaboa wala sitapoa, mwanzo mwisho mpaka Mangungu
Mpaka kieleweke.
Tunasema ukweli, tunasema ukweli, tunasema ukweli hapa, tumeshasema, tumesema ukweli. Tumeshasema.
Wageni Mangungu wote waondoke.
Mwanzo mwisho uwanjani, tukikutana uwanjani tunaenda kucheza mechi ya kimataifa.
Ingia kaa nyuma yake, kaa nyuma mwenzio.
Wimbo utakuwa ni huo huo kama hajajiuzulu.
Hatumtaki Mangungu.
Kama hatajiuzulu hatutakuja uwanjani.
Na hatutaki.
Kama hatajiuzulu hatutakuja uwanjani.
Hatutakuja uwanjani.
Kama hajajiuzulu hatutakuja uwanjani.
Hatuji uwanjani. Hatuji uwanjani.
Hii habari imefika dunia nzima. Hii habari imefika dunia nzima.
Hatuji uwanjani. Hatuji.
Hii habari imefika mikoa yote.
Tushachoka.
Kama hatajiuzulu viongozi
Mangungu uwanjani.
Hatuji uwanjani.
hatuji uwanjani. Sisi ndio tumesema tumechoka.
Tumechoka. Tumechoka.
Tunamwambiaje? Aandae na jeshi, aandae migambo, aandae askari, anaondoka.
Mzee wa kazi, nataka tuambie kitu kimoja. Nataka tuambie kitu kimoja.
Tutamfuata hata kwake.
Lindeni mali zenu, cha msingi ndio hicho. Bwana, mechi mbili tusikilize kidogo. Mechi mbili za karibuni hamjapata matokeo ambayo mnayapenda.
Ndio.
Mlipoteza na mtani,
Ndio.
Maumivu tu.
akafukuzwa kocha, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Maumivu tu.
Lakini leo mmetoka sare, mnasema Mangungu hamumtaki. Mwisho wa siku katiba yenu inampa nafasi gani Mangungu kumuondoa?
Subiri kwanza, nitakupigia baadaye, ngoja kwanza.
Kwenye katiba inasema 51% ndo za Mangungu, 49 ndo za mwekezaji.
Ataondoka kwa bakola. Wewe subiri tu.
Lakini ukiangalia akiingia kwenye vikao vya bodi, Mangungu anaingia kama mjumbe wa kawaida tu.
Sawa.
Hana maamuzi yale ya 51%.
Sawa.
Angetuambia.
Mnawezaje sasa ujumbe wenu ukafika sawa sawa na mkapata matokeo ambayo mnahitaji? Tatizo ni Mangungu, tatizo ni katiba yenu, tatizo ni nini kwa Simba?
Mangungu, subiri kwanza.
Tatizo ni Mangungu.
Subiri mjibu. Tunasema hivi, Mangungu kasimama kwenye 51%.
51 za kwetu.
Sawa. Na sisi tumesimama kwenye 51% kama mashabiki. Sisi sio mashabiki wa Mo, ni mashabiki wa Simba Sports Club.
Wa Simba Sports Club.
Kwa Mangungu.
Pamoja na yeye ni Mangungu, lakini mwenzetu hana ushirikiano na sisi.
Kwa hiyo kama Mangungu yeye ameshindwa kushirikiana na sisi kutuambia kinachoendelea ni nini, sawa, kuhusu Simba Sports Club tumefungwa goli 5, tumekuja kupoteza tena pointi 2 hapa leo kwa hiyo na Namungo. Kwa hiyo nasema kwamba yeye kama ana asilimia zetu 51, tunataka angekuwa ameshatoka hadharani kuja kutuambia mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club pamoja na wanachama kama sisi, sawa, atuambie ya kwamba bwana, kilichotokea hiki kufungwa goli 5 imetokea nini, atuambie.
Aziachie.
Sasa mpaka leo amenyamaza kimya, kanyamaza kimya. Anafikiria nini mpaka kunyamaza kimya wakati sisi tunaumia mioyoni? Watu wamekufa watu 5 katika mechi ile. Goli la 5, watu wamekufa watu 5 katika mechi ile. Watu wameparalyze kwa katika mechi ile. Sasa tunasema kwamba kuliko watu endelee kufa kwa ajili ya Simba, waachie kama viongozi.
Subiri.
Watu wache kwanza na Simba, tutafute kiongozi wa mpito kwa ajili ya kuisimamia mpaka tutakapofanya uchaguzi mwingine.
Apishe uchaguzi kiongozi mwingine.
Kwa hiyo watu wache kwanza kama viongozi kama kina Mangungu na Terageni.
Hapo anasema eti
Kwenye upande wa katiba yenu hapo, katiba ya Simba,
Yeah.
Sasa kauli gani?
ili Mangungu aondolewe, anaondolewa kwa mkutano. Inatakiwa mfike 1000.
Hata bila mkutano. Hata na bakola.
1000.
Yaani una bakola.
Hakuna. Sikiliza.
Anatoka kwa Bakola.
Kuna kipindi tulishawahi kufunga,
Sio kwa kanuni, kwa Bakola.
tulishawahi kufungwa na Yanga goli 5.
Lini hiyo?
Mwaka 70 na ngapi ile tulishawahi kufunga katika historia. Walijiuzulu, viongozi walijiuzulu. Sasa yeye leo mpaka yeye ni nani mpaka ajiuzulu?
Kwa anatakiwa atoke ofisini, si ndio?
Mwambie hivi.
Anatakiwa atoke ofisini, si ndio?
Ndio alitakiwa ajiuzulu.
Kwa sababu mmefungwa 5, si ndio?
Sio wa kwanza, sio wa kwanza. Hawajatuambia kitu gani kilichosababisha mpaka leo tumefungwa goli 5. Hawajaita conference ya waandishi wa habari watuambie sisi kama mashabiki wa Simba.
Hawa wanamuonea kocha wa watu. Kocha wa watu kafanya nini?
Sawa.
Wanamuonea kocha kafanya kitu gani?
Leo hiyo wamemtoa kafara kocha, wanatoa kafara wachezaji.
Wanamtoa mbuzi wa kavala tu.
Kocha sio sahihi kufukuzwa.
Kocha sio sahihi. Kocha sio sahihi.
Yeah.
Kocha anatakiwa aondoke na watu.
Kocha kaangushiwa jumba bovu.
Sawa.
Kocha anatakiwa aondoke na watu, asiondoke peke yake.
Ngoja.
Sisi mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba tuko upande wa Mangungu, ndio ambaye tuna mamlaka ya kumweka pale na kumfukuza.
Kocha amemuonea. Kocha amemuonea. Kocha amemuonea.
Hatuna imani naye. Kuanzia leo Mangungu ajiuzuru, iwe kilazima iwe kihiari. Kama hataki basi sisi tunajua tunachukua nini.
Anaondoka kwa Bakola. Bakola.
Umeelewa? Kama hataki tunamwomba kwa heshima. Asitaki tumvunjie heshima. Ishafika mwisho wake, kila kazi mwisho wake.
Tunamheshimu.
Japokuwa katiba inasema bado inabidi aendelee. Sisi kama wanachama na mashabiki tuko upande wa Mangungu, hatumtaki.
Tumemchoka. Hatumtaki.
Anamuongoza nani? Haya, sisi hatumtaki, tunamuongoza nani?
Hakuna. Hatumtaki Mangungu.
Sisi hatumtaki Mangungu, anamuongoza nani?
Atamuongoza nani?
Atoke.
Atoke tu.